Mtazamaji, nikukaribisha katika makala hii fupi ambayo inaonyesha basi maendeleo ya kanisa letu la Kijichi City Center Church lililopo Miande jijini Dar es Salaam. Na leo tuko na mama mchungaji Rachel Katunzi akituelezea basi kazi mbalimbali ambazo leo amekuja kuzifanya. Lakini pia ni kukaribisha tu mtazamaji kwa sababu leo tumeandaliwa mambo mazuri. Unaweza ukaona mama mchungaji ameacha vitu vingi, lakini amekuja leo katika hapa kanisa la Kijichi City Center Church kuja kutuonyesha kazi mbalimbali ambazo anazifanya. Kama unavyofahamu mwanamke na mazingira, na kweli mama mchungaji ametuonyesha kwamba mwanamke yeye mwenyewe tu ni mazingira tosha.
Na nikukumbushe tu basi kwamba tukiwa tunaendelea kufanya kile ambacho Mungu amekusudia siku hii ya leo, na haya yote yanafanyika na yatazidi pia kufanyika kwa sababu tunaelekea tarehe 30 hadi 31 katika kongamano kubwa la shukrani la miaka 20 ya huduma ya mchungaji FJ Katunzi, lakini pia miaka 25 ya ndoa kati ya mchungaji FJ Katunzi na mchungaji Rachel Katunzi. Karibu sana mama.
Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shalom, shalom.
Shalom, shalom. Leo tumekuona huko hapa na ukiwa unashughulika na vitu vingi sana, umepanda maua, umepanda miti, na hii yote ni kwa sababu wewe ni mwanamke. Mwanamke ni pambo na mwanamke ni kitu kizuri sana. Unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho leo kilikusukuma sana ukasema leo lazima nikashinde kanisani kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira ya kanisa?
Amen. Kwa kusema ukweli, ndugu mtangazaji na msikilizaji, kwanza namshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 20 ya huduma. Tumeanza katika hali ya ugumu, lakini tumemwona Mungu akitupandisha hatua kwa hatua. Kwa kweli miaka 20 ya huduma haikuwa jambo rahisi. Wakati tumeanzia Mwenge, tukaja Posta, tukaja Sabasaba, tukaingia viwanja vya Bandari, hatimaye tukaingia Mtongani. Lakini naona Mungu alivyotufanyia hatua kwa hatua. Kwa leo mimi namshukuru Mungu sana kwa matendo makubwa Bwana aliyoyafanya katika maisha yangu. Si jambo dogo, nimeona na mimi nitumie nguvu zangu kurudisha shukrani mbele za Mungu kwa matendo makubwa aliyotufanyia. Kwa sababu gani? Ametulinda miaka 20, tumekutana na magumu, tumekutana na upinzani usio wa kawaida. Kuona kwamba kazi ilivyokuwa ikiendelea mambo yakawa ni magumu, lakini tunamshukuru Mungu hakutuacha kwa sababu sisi tulimwangalia Mungu. Kama Daudi alivyosema katika Zaburi, e nafsi yangu, kwa nini kuinama? Muhimidi Bwana. Kwa sababu tunapopita katikati ya magumu, lakini tumemwona Mungu akituvusha, akitupigania, hatimaye tumeinuka kidedea cha ushindi wa kishindo kuona Mungu ametufanyia. Kwa hiyo mimi nikasema nimshukuru Mungu pamoja na wanawake, nimshukuru Mungu pamoja na vijana hawa wamejitolea kuja kufanya kazi ya Mungu. Tumempambia Mungu hema ya kukutanikia. Kwa hiyo kwa kweli namuomba Mungu kwa miaka iliyobaki, Bwana anipambe sifa yake takatifu, anipambe miaka mingi mtimilifu, kwa kuwa nimempamba yeye. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6, anasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hiyo nami namuomba Mungu aniongezee miaka mitimilifu. Kwa miaka 25 tumeona tukiwa vijana wadogo kabisa. Vijana wadogo ambao hatujui tunafanyeje. Tumeona mchungaji miaka 22.
Okay.
Ni jambo ambalo leo tunafikisha miaka 50. Sio padogo. Tumetembea na Bwana, tumetembea na Mungu, tumetembea kabisa. Kwa nini tusimshukuru Mungu?
Hakika.
Kwa wewe unayenisikiliza, unayeniona, ungana na mimi kumshukuru Mungu. Inawezekana mchungaji alikuombea. Miaka mingi amekuwa akikuombea na ukawa ni mfasi, ukimfuatilia, ukawa mfasi wake kupitia redio, kupitia YouTube, kupitia vyombo mbalimbali, umemsikiliza, umetusikiliza, ukawa unatufurahia, umetuombea, tunakushukuru. Hatukufika hapa kwa nguvu zetu, ni kwa sababu yako maombi ya watakatifu yaliyotubeba. Kwa hiyo tuungane na sisi tarehe 30 na 30 kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyokuwa pamoja nasi. Haikuwa jambo rahisi kutoka Mwenge tukaenda Posta, ndipo kanisa lilizaliwa la City Center. Lilizaliwa kwa sababu tulianzisha kanisa katika mji wa City Center, Dar es Salaam. Lakini sasa tukaendeleza na hilo jina mpaka leo. Sasa tumejenga makao yetu ya kudumu ambayo inaitwa Kijichi EAGT City Center.
Kijichi, yani tuko hapa Kijichi, tuko mtaa wa Mgeni Nani, kata ya Kijichi, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kushinda, wako ndugu zetu katika imani wanaungana na sisi kumshukuru Mungu pamoja nasi. Mmojawapo ambaye amekubali kuwa pamoja nasi, Mungu amemwinua Mwalimu Christopher Mwakasege na Diana Mwakasege. Ni marafiki zetu katika huduma. Tunamshukuru Mungu ametuinulia watu wema, watumishi wazuri, watakuwa pamoja nasi kwa siku zote mbili, Jumamosi na Jumapili tarehe 30 na 31 mwezi wa 7. Tumebakiza wiki tatu. Karibu mtumishi wa Mungu, tuungane. Anasema mtumishi wa Mungu unayemtazama, una uwezo wa kuleta ua lolote kuipamba nyumba ya Mungu. Biblia inasema kwamba ndipo kutasikika shangwe na nderemo katika nyumba ya Mungu. Unaua, unataka na wewe uweke alama, Bwana kupambe maisha yako yote. Mungu hasahau, alikumbuka sadaka ya Kornelio na wewe atakukumbuka. Kwa hiyo tutakuwa na Mwalimu Christopher Mwakasege, tutakuwa na Mama Diana Mwakasege kwa siku mbili tukimshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotufanyia. Ameungana na sisi. Kwa kweli sisi tumejiandaa, tumeweza kupamba hivi, nimepamba, namshukuru Mungu kwa kweli. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Karibu, karibu. Unaona kazi inaendelea. Kwa kweli nimefanya kwa moyo, nimetumia nguvu zangu kwa ajili ya kumjengea, kumpamba Mungu. Namshukuru, na mimi nimejisikia furaha kwa sababu pia nimetumika pamoja na Bwana. Mungu amesema hata isahau sadaka yangu.
Na kama ambavyo umeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Rachel Katunzi ambaye ameelezea vitu vingi sana kuhusu huduma ambayo inaendelea na imekuwa ya muda mrefu sana, tukiwa tunaongelea miaka 20 ya huduma, lakini pia miaka 25 ya ndoa. Naamini una mengi sana ya kujifunza na vingi umejifunza mpenzi mtazamaji, lakini pia msikilizaji wetu ambaye unaweza kutupata kupitia Maranatha Gospel Radio, lakini pia Maranatha Online TV na kuweza kujifunza vitu vingi kupitia mtumishi huyu wa Mungu Mchungaji Rachel Katunzi. Nikukumbushe tu kwamba tarehe 30 na 31 hapa hapa kanisani
Miande City Center inaitwa Kijichi City Center,
Kijichi
Center
au
Church.
Church.
ukitaka tu ufike kwa urahisi mtazamaji ama msikilizaji, ukifika tu Kijichi mwambie mtu yoyote, naomba unipeleke mchungaji kwa Florian Josephat Katunzi, umefika.
Na nikukumbushe tu basi, kama watokea Mbezi Beach, watokea Mbezi Kimara, Makumbusho, Mwenge, Masaki, kokote pale, ukipanda gari yako inayokwenda Mbagala waweza kushuka Zakhem. Ukishuka Zakhem kuna sehemu ya bajaji pale, shilingi 1000 tu unafika hadi getini. Kama watokea Tandika pia yako magari ya kwenda Vikunai ama Mgeni Nani. Ukishuka hapo Mgeni Nani waweza kuulizia bodaboda, mwambie nipeleke kwa Mchungaji Katunzi, pia utafika. Ama ukimuulizia mtu yeyote kama alivyosema mwenzangu Luciana hapo, utafika hadi getini kanisani kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji FJ Katunzi. Ni Kijichi City Center Church, Dar es Salaam, Tanzania, wilaya ya Temeke.
Amen.
Karibuni sana.
Amen. Mungu akubariki, akutunze. Shalom, shalom.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.